Vita vya Ukraine. Jukumu la NATO katika vita vya Ukraine ni nini? Vyombo vya habari vya Finland na dunia vinamgoja Rais wa Ufini Sauli Niinisto atangaze rasmi nia ya Finland ya kujiunga na NATO leo. Uswidi itatoa tangazo kama hilo kwa kushirikiana na Wafin. Boris Johnson alisema Uingereza itaziunga mkono Sweden na Finland iwapo zitashambuliwa. Nchi zote mbili zinakusudia kujiunga na NATO na uamuzi utatolewa hivi karibuni. Marekani imesema itaziunga mkono nchi hizo mbili hadi masuala ya NATO yatakapotatuliwa. Wanachama wa NATO kwa sasa wanasafirisha silaha za mabilioni ya dola hadi Ukraine ili kukabiliana na uvamizi wa Urusi. NATO ni nini, mpenzi mtazamaji? Basi jibu hilo la kujua NATO ni nini unakwenda kulipata hapa hapa 4Six TV. NATO ni shirika la mkataba wa Atlantic ya Kaskazini. Ni muungano wa kijeshi ulioundwa mwaka 1949 na nchi 12 ikiwemo Marekani, Kanada, Uingereza na Ufaransa. Wanachama walikubali kusaidiana iwapo kutatokea shambulio la silaha dhidi ya nchi yoyote mwanachama. Lengo lake awali lilikuwa kukabiliana na tishio la upanuzi wa Urusi baada ya vita barani Ulaya. Mnamo 1955 Urusi ya Soviet ilijibu NATO kwa kuunda muungano wake wa kijeshi wa nchi za kikomunisti za Ulaya Mashariki uliofahamika kama mkataba wa Warsaw. Kufuatia kuanguka kwa muungano wa Kisoviet mwaka wa 1991, nchi kadhaa za zamani za mkataba wa Warsaw zikawa na wanachama wa NATO. Muungano huo sasa una wanachama takriban 30. Je, Uswidi na Ufini zitajiunga na NATO hivi karibuni? Shirika la habari la Reuters limewanukuu wanadiplomasia ambao hawajatajwa wakisema kuwa Finland na Sweden zinakubaliwa katika NATO hivi karibuni. Nchi zote mbili zimefanya kazi kwa karibu na muungano huo na haitachukua muda mrefu kupitisha sheria zake. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema iwapo Uswidi na Finland zitawasilisha taarifa, itawaunga mkono na shirika hilo na mchakato wa kujiunga na NATO utafanyika hivi karibuni. Nchi hizo mbili kwa muda mrefu zimefuata sera ya kutoegemea upande wowote wa kijeshi. Ikiwa watajiunga na NATO, idadi ya nchi wanachama itafikia 32. Ufini inapakana na Urusi, eneo la mpaka ni kilomita 1340. Urusi hapo awali ilifanya kwamba ingepokea majibu ya kijeshi kiufundi ikiwa Finland na Uswidi zitajiunga na NATO. Kwa nini NATO haipeleki wanajeshi Ukraine? Ukraine sio mwanachama wa NATO, kwa hiyo shirika halina jukumu la kuilinda. Mataifa ya NATO yanahofia kwamba iwapo yatatuma wanajeshi wake nchini Ukraine, huenda ikazusha mzozo mkubwa kati ya Urusi na Magharibi. NATO inasema itafanya kila juhudi kuunga mkono Ukraine, lakini lazima pia kuhakikisha kuwa vita havisambai zaidi ya Ukraine. Vizuizi vya safari ya ndege za juu ya Ukraine haviwezekani kwa mtazamo huu, lakini NATO imekaribisha kuundwa kwa wanamgambo wapya wanne wa kimataifa huko Slovakia, Hungary, Bulgaria, Romania ambayo inapatikana na Ukraine. Itaongeza ushawishi wa NATO katika eneo hilo. Kwa nini Urusi inapingana na NATO? Hayo pia unakwenda kuyapata hapa hapa 4Six TV. NATO ilitoa wanachama wa Ukraine mwaka 2008. Mnamo 2014 Crimea ilichukuliwa na Ukraine ilianza kugeuza uso wake kwa NATO. Hata hivyo, wanachama umezuiwa na upinzani wa Urusi. Wakati Urusi ilipoivamia Ukraine, iliitaka NATO isijiunge na nchi hiyo, lakini shirika hilo lilikataa. Kremlin inasema nchi za Ulaya Mashariki zinaingia katika nyanja za ushawishi wa kisiasa na Urusi na wanachama wa NATO. Ikiwa Ukraine itakuwa mwanachama wa NATO, itahisi kana kwamba NATO imeingia kwenye uwanja wake. Rais wa Ukraine Zelensky amekiri kuwa Ukraine kwa sasa haiwezi kujiunga na NATO. Ni wazi kwamba Ukraine ni mwanachama wa NATO. Hatuelewi hilo, alisema hayo. Je, Uingereza na nchi nyingine zilitoa silaha gani kwa Ukraine? NATO siku za mwanzo za vita, nchi za NATO zilisafirisha silaha za kujihami hadi Ukraine. Uingereza ilituma maelfu ya makombora ya vifaru vya NLAW na makombora ya kutungulia ndege ya Star Trek upande wa Ukraine. Marekani ilitoa makombora ya Javelin na Stinger.
Slovakia imetoa mfumo wake wa ulinzi wa anga wa S-300 ambao unaweza kuharibu ndege kwa umbali wa kilomita 400. Marekani na Uturuki zimetuma ndege zisizo na rubani UAVs. Wanachama kadhaa wa NATO katika siku za hivi karibuni wametoa silaha zaidi na vifaa, ikiwa ni pamoja na mizinga ya kisasa ya masafa marefu. Hii itasaidia Ukraine kukabiliana na jeshi la Urusi. Pia kuna mipango ya kuongeza misaada ya kijeshi. Marekani imetoa helikopta, mizinga na magari ya kivita. Uingereza inatoa pauni milioni 300 ziada kwa Ukraine, ikijumuisha magari ya kivita, vifaa vya vita vya redio na umeme, mifumo ya kuzuia makombora ya rada na vifaa vya kuona usiku. Je, kuna wanajeshi wangapi wa NATO huko Ulaya Mashariki? Tayari imekuwa na wanajeshi kutoka kaskazini mwa bahari ya Baltic hadi mashariki mwa Romania. Wanajeshi hawa walitumwa mnamo 2014 wakati Crimea ilichukuliwa na Urusi. Ilikuwa hatua ya tahadhari dhidi ya shambulio la Urusi. NATO hadi sasa imetuma takribani wanajeshi 40,000 katika nchi zinazopakana na Ukraine na Urusi. Vifaa vya ulinzi wa anga vinatayarishwa na meli za kivita, zikiwemo meli zenye silaha zinashika doria baharini. Marekani imetuma wanajeshi wa zaidi kwa wanachama wa NATO Estonia, Latvia, Lithuania, Poland na Romania. Hiyo ni habari ambayo imetufikia hivi karibuni kutoka Ukraine na Urusi. Basi ili uendelee kupata habari hizi kulingana na vita hii inayoendelea Ukraine na Urusi na matukio yote mbalimbali ambayo yanazunguka kila kona ya dunia, usiache kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia like, comment na kushare ili usipitwe na video yoyote ambayo itaachiwa hapa hapa 4Six Tv.